Wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Murang'a sasa wanahofia maisha yao kwa kudai kuwa wamepokea vitisho kwa kuunga mkono ule mswada wa kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti hiyo Mwangi wa Iria. Lakini kamishna wa kaunti hiyo Kula Hache amekana madai ya wawakilishi hao kwamba hawajapokea ulinzi. Nick Wambua anaripoti.
Baada ya kupiga kura ya kumwondoa gavana wa kaunti ya Murang'a mamlakani, sasa wawakilishi wa wadi wanahofia maisha yao wakidai kuwa wanapokea vitisho kutoka kwa watu wa karibu na gavana wa Iria. Wawakilishi hao wamedai kuwa mkuu wa polisi katika kaunti hiyo amekataa kuwahakikishia usalama.
Police have not arrested any suspects. In this regard, over 3 weeks later, if the police cannot be able to execute threats against the assembly, which is at the county headquarters, how can they reassure security of the common mwananchi in the entire Murang'a County?
Ni madai ambayo kamishna wa kaunti ya Murang'a Kula Ache ameyakanusha, akiwataka viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo kukoma kuleta siasa katika suala hilo la usalama. Ameonyesha wasiwasi kuwa tatizo lililoko kati ya gavana na wawakilishi wa wadi huenda likaathiri utoaji wa huduma za usalama.
People rumor. Rumor without tangible reporting, then it becomes a rumor. But what we are saying, if you see there is a danger, report. If you think there is a place you fear, report to the police. And when you report to the police, action is not taken, come to my table.
Wa Iria aliondolewa mamlakani na wawakilishi wa wadi katika kaunti hiyo kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi yake, matumizi mabaya ya fedha za umma, kutoa zabuni kiholela na madai mengine. Kwa sasa gavana wa Iria na wawakilishi wa wadi wako mbele ya kamati ya seneti inayotarajiwa kutoa mwelekeo wa hatima ya gavana wa Iria. Madai hayo yakiendelea kujenga msingi wa masaibu yanayomkumba Mwangi wa Iria kupitia kwa waziri wake. Kamati ya seneti imejulishwa kwamba Iria hakupewa nafasi ya kujitetea mbele ya bunge la kaunti.
Because, Mr. Chairman, we must be alive to the fact that that mechanism for removal, if we are not careful, can be abused.
What, Mr. Chairman, we are saying is that before the Assembly triggered the Senate mechanism, they had an obligation to hear the governor. They did not give the governor that opportunity.
Kando na kumpa gavana nafasi ya kujitetea dhidi ya madai hayo, pia swala la kutohusisha mchango wa umma liliibuka, lakini madai ni kwamba pesa za ustawi wa wadi ndizo tatizo sugu kati ya gavana wa Iria na wawakilishi wa wadi katika kaunti hiyo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.